Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2024, Dominika ya pili ya Pasaka mwaka B wa Kanisa. Ni Dominika ya huruma ya Mungu. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 hadi ya 35. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 31. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale hofu ya Wayahudi ilipowakumba wanafunzi, milango ilikuwa imefungwa. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wake wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Mungu. Ndugu zangu, basi tuambatane pamoja kutafakari neno la Mungu katika Dominika hii, Dominika ya huruma ya Mungu. Tafakari yetu inaongozwa na kichwa kwamba imani na ushuhuda kwa Kristo mfufuka. Katika Injili tunasikia habari za Tomaso akikataa kusadiki bila kumwona Yesu na kumshika, lakini mwisho anakiri imani akisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Somo la kwanza na somo la pili kwa pamoja yanaweka bayana kuwa upendo wetu kwa wenzetu ni alama kwa wasioamini kuwa sisi tuna imani kwa Yesu mfufuka. Wapendwa, ieleweke wazi kuwa hatuwezi kuwaaminisha watu kwamba sisi tunaamini kuwa Kristo amefufuka kama hatuna upendo kwetu sisi wenyewe. Kuna mambo makuu manne hapa lazima tuyazingatie. Na hasa mambo hayo makuu manne yalizingatiwa zaidi na jumuiya ya kwanza ya waamini. Mambo hayo ni yafuatayo: walifuata mafundisho ya mitume, waliweka kila kitu kijumuiya kwa upendo, walikutana pamoja kuumega mkate, na mwisho walisali pamoja. Na hayo tunayasikia katika somo la kwanza la Dominika ya leo. Kwa mambo hayo Wakristo wa mwanzo waliishi maisha yenye upekee na raia wengine. Kilicho washangaza zaidi watu wengine ni kwamba hawa watu walikuwa na upendo. Namna hiyo basi iliwatambulisha kwamba hawa wanaamini hakika katika Kristo mfufuka. Watu wengine walikuwa wakijiuliza kuwa hawa wanawezaje kuishi namna hiyo, kuishi kwa upendo. Jibu ni jepesi tu, ni kwamba hilo lilikuwa ni tunda litokanalo na ufufuko wa Yesu Kristo. Maisha ya waamini hawa wa kwanza hakika yalikuwa ni ushuhuda tosha kuwa Kristo anaishi kati yao. Tutafakari sisi pia leo, je, twaweza kumwona Kristo mfufuka katika mtazamo wa maisha yetu tunayoyaishi kama parokia, kama jumuiya, kama kikundi cha sala, kigango, ukoo na hata kama familia? Je, upendo ulio kitambulisho cha wafuasi wa Yesu upo baina yetu kama ulivyokuwa kwa waamini wa kwanza, kiasi hata wenzetu wavutwe kujiunga nasi? Tuna nini kinachoonekana maishani mwetu waziwazi kiwezacho kumshuhudia Kristo mfufuka? Je, umoja upo baina yetu au bado umoja ni fumbo lisilojibika? Je, katika maisha yetu sisi kama Wakristo wa leo tunasaidiana na kushirikiana kisawasawa katika maisha ya kila siku? Katika Injili ya leo, Kristo mfufuka anawatokea mitume wake na anawajaza Roho Mtakatifu atakayewaimarisha katika kuzishinda nguvu ovu. Na pia katika Injili tunasikia habari maarufu ya Tomaso kutokuamini kama Yesu amefufuka. Kupitia Tomaso tunajifunza mambo mengi, lakini kwanza, kutokuwepo kwetu kunatukosesha mambo mengi. Tomaso hakuwepo na anakosa nafasi ya kukutana na Bwana mfufuka kwa wakati huo. Anapoambiwa hakutaka kuamini mpaka aone pia. Sisi kutokuwepo kwetu kunatukosesha mengi. Kutokuwepo kwa wazazi katika maisha ya watoto wao, yaani sio tu kuwepo kimwili, bali ufuatiliaji wa malezi na makuzi kama swala zima la maisha ya watoto. Kutokuwepo kwao kama wazazi katika maisha ya watoto wao leo kunaonekana kuleta hasara kubwa kama vile mmomonyoko wa maadili na mengineyo. Kutokuwepo kwa waajiri pia katika maisha ya wale walioajiriwa kunaleta ukosefu wa uadilifu kazini. Kutokuwepo kwa walimu katika maisha ya wanafunzi hupelekea pia kuporomoka kitaaluma na hata kimaadili katika shule mbalimbali ama katika somo husika. Maisha magumu kwa wafanyakazi pia nayo yanaonekana kutokana na kutokuwepo kwa waajiri wao katika maisha halisi ya wafanyakazi hao, na hilo linaenda sambamba pia na mishahara midogo na mazingira magumu ya kufanyia kazi kwa wafanyakazi hao. Pili, kupitia Tomaso tunajifunza kuishinda hofu. Tomaso hali wenzake walijifungia kwa hofu ya Wayahudi, yeye kamwe hakuwepo, aliendelea na shughuli za kila siku, na kwa namna hiyo ni wazi kwamba aliishinda hofu. Hii ni alama wazi kwamba hakuwaogopa Wayahudi. Lakini dhana hii inapojipambanua waziwazi katika Injili ya Yohane, tunaona kwamba wanafunzi wake hali wengine waliogopa. Yeye alimwambia Yesu, twendeni Uyahudini tena. Na wanafunzi wake walitoa wazo kuwa wasiende huko pamoja na Yesu kwa sababu siku chache tu Bwana wao zilizopita alinusurika kupigwa mawe huko. Tomaso alitoa jibu katika mwaliko huo wa Yesu kwamba waende tena Uyahudini. Tomaso alisema, twendeni tukafe naye. Rejea Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 16. Mimi na wewe, ni mara ngapi hofu inatutikisa na hata kutupeleka dhambini? Vile vile kupitia Tomaso tunajifunza kuhoji panapotakiwa na kutafuta uthibitisho, na pasipotakiwa kufanya mahojiano, basi imani itende kazi kwamba tuamini. Imani yetu kwa Kristo mfufuka si jambo la kisayansi kuanza kutafuta uthibitisho wake kwa njia ya kuona au kushuhudia kwa njia ya majaribio. Tumwamini Mungu katika yote na kuupokea uwepo wake kwetu hata katika nyakati zilizo ngumu kwetu kuamini. Tusadiki bila kutilia mashaka. Lakini kwa upande mwingine kuna mambo lazima tuyaweke katika mzani wa swali, je, hii ni kweli ama hiki ni sahihi? Na kisha tutafute uthibitisho.
Leo hii ni swala lililo wazi kwamba kuna ndoa, vikundi, jumuiya, koo, vigango ambavyo vimeingia katika migogoro mikubwa na hata vingine hata kufa kwa sababu ya kile kiitwacho nilisikia ama niliambiwa. Maneno ya kusikia bila uthibitisho au taarifa zinazoaminika bila kupitia mzani huu huweza kuleta madhara makubwa pia. Mwisho, tusadiki na kuungana na Tomaso kuikiri imani kwa Yesu, Mungu wangu na Bwana wangu. Tusiishi hapo tu kwamba tunaamini hivyo, bali imani hiyo ionekane katika matendo yetu, katika kumshuhudia kwetu Kristo kwa maneno, mawazo na hata matendo yetu. Tuombe kujaliwa neema ya kuishi kama waaminio na sio kama wasioamini, katika yote matendo yakiangaza hayo. Tafakari hii imeletwa na mimi Frateli SYLVESTER Masano wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.